Tuko hapa kwenye eneo maarufu sana karibu na stendi yetu ya mkoa ya Masanga, lakini hili ni eneo la wazi ambalo limetengwa kwa ajili ya parking na halmashauri ya manispaa ya Kigoma maarufu Ujiji. Tunaona namna ambavyo magari yako nyuma yangu, magari makubwa yamepaki. Lakini sasa tumekuja kuboresha zaidi nikiwa na kamati ya usalama yote ya wilaya, lakini meneja wa TPA, TRA, timu nzima, lakini bado pia ninayo pia na baadhi ya viongozi kutoka nchi ya DRC na kwa maana ya Rwanda pia, wale ambao wanasafisha mizigo kutoka Kongo, lakini wanaopeleka pia mizigo kwenda Rwanda. Tumekuja eneo hili tunataka magari yote makubwa yanayotoka Rwanda, yanayotoka hata Dar es Salaam, ama magari ya sehemu ya nchi nyingine yote, hata Kenya, Uganda, yanaokuja hapa Kigoma kuja kuchukua mizigo kwenye bandari yetu ya Kigoma, hapa ndo itakuwa parking. Na hapa parking hii tunachotaka ni kwamba magari yale makubwa yanaposubiria mzigo pale bandarini yawe yamepaki hapa, kwa sababu pale bandarini sio sehemu kubwa ya kupaki magari mengi. Pale magari yanaweza kukaa kwa mara moja magari 50 tu kwenye bandari yetu makubwa. Na kwa kuwa mzigo unapowekwa pale, manake kila gari inakwenda inapakia inatoka. Kwa hiyo eneo hili sasa tumelitenga maalum ambalo kwa dharura hii litaendelea kutumika. Hapa tulipo nyuma yangu inaonekana magari yamepaki, na mbele yangu kuna eneo ambalo ni la wazi, lilikuwa limeachwa kuwa sehemu ya wazi. Sasa kuanzia sasa halmashauri ya manispaa hapa Kigoma kupitia pia meneja wa TARURA wanakuja kuanza kulirekebisha vizuri. Kesho asubuhi kazi ndio itafanyika hapa. Magari yote mbele yangu hapa yatapaki magari haya ya kubeba mafuta, matenka ya mafuta yatakuwa hapa mbele yangu, lakini hapa nyuma magari yote ya kubeba mizigo yatapaki hapa. Nina imani sehemu ya usalama hapa ni kubwa, lakini pia kiulinzi ni pako vizuri, na hao madereva watapaki magari kwa usalama wao mkubwa zaidi. Watakuwa wakitoka hapa wakienda bandarini, watakuwa wanaitwa na kiongozi wao kwamba sasa leteni magari 10, leteni magari 20, ili pasiwe na jamu hapa mjini. Tunataka huduma zingine na kazi zingine ziendelee, bado pia na sisi hao watu wa usafirishaji wa magari makubwa na wao watatumia. Lakini sambamba na eneo hili tumepeana maelekezo kwamba magari yote yatakayopaki hapa yakitoka kwenda kuchukua mzigo yatapitia barabara ya Kibirizi, yani Gungu Kibirizi. Kwa hiyo anayotokea maeneo ya Rwanda kupitia Kasulu, kabla hajaingia hapa, kama anapitiliza atakwenda mkono wa kulia barabara ya kutoka Gungu Kibirizi, au anayetoka hapa kwenye hili eneo basi atatoka atakwenda kushoto, ataingia barabara ya Gungu Kibirizi moja kwa moja bandarini. Ndio itakuwa barabara ya magari makubwa yanayokwenda kubeba mzigo pale bandarini. Najua kuanzia sasa na muda wote utakao kuwepo kwenda mbele, tumetoa maelekezo hayo na tunaheshimu wenzetu wanaofanya usafirishaji. Kwanza tumefurahi kuona wamekuja kuchukua mzigo kwetu wa kutosha na tunawakaribisha, ila sheria na taratibu za nchi yetu zifuatwe.